Ambayo imejenga chama chetu ni misingi inayotaka maendeleo ya watu yapewe nafasi kubwa zaidi. Kiko chama kimoja sitaki kukisema, huwa kinatembea kinasema sisi ndio Nyerere alisema chama bora, wanamsingizia Nyerere. Leo niwaambie Nyerere alivyosema, nilikuwepo. Aliposoma madhumuni yao akasema kweli hiki ni cha upinzani, sio bora lakini cha upinzani. Kwa sababu sisi tunasema binadamu wote ni nini? Ni sawa. Wao wanasema si sawa, hata wanyonge washindane na wenye nguvu. Wewe kiwete atashindana na mwenye miguu? Haiwezekani. Kwa hiyo kama wewe ndio unapanga mashindano, lazima viwete washindane viwete kwa viwete, na wenye miguu washindane na wenye miguu wenzao. Ndio maana Mwalimu anasema hiki ni chama cha upinzani kweli, hakiamini kile ambacho CCM inaamini. Hayo ndiyo alikuwa anasema. Sasa akisema anasema amesema ndicho bora, hicho kama kingekuwa bora sangejiunga nacho. Sasa tunataka kushika dola kwa sababu tuna sera zinazosimamia haki za watu wetu, haki za kuwapa watu wetu elimu, haki za kuwapa watu wetu afya, haki za kuwapa maji, haki za kusaidia teknolojia ya kilimo chao ili maisha yao yawe bora kila mwaka. Sera hizo hazina chama kingine, hamna. Wengine hawa watakuja tu kugombana. Wewe wenyewe hawajashika dola, wameshikana mashati hapo Dar es Salaam. Tukiwapeleka Ikulu watagawana mpaka vikombe, hatuwapeleki Ikulu. Alituambia hakuna kufanya majaribio katika mambo ya nchi. Mnafanya majaribio, alafu majaribio yakishindwa unafanyaje? Kwa hiyo tunazo sera zinazotuambia hamwezi kuzitekeleza mpaka mmekamata dola. Ndio maana chama chetu kinasema kazi yetu ya kwanza ni kukamata nini? Ndio. Hiyo ndio sababu kwamba sera zile lazima ziendelee. Wengine wanasema mmekaa sana. Na mimi nawauliza, tulipodai uhuru tulipatana na wazungu kwamba tutakaa mpaka lini? Na mkataba uko wapi? Hamna. Sisi tulidai uhuru kufanya mambo ambayo wakoloni walishindwa kuyafanya kwa miaka 70. Wajerumani walikaa miaka 30, Waingereza wamekaa miaka 40. Walipoondoka tulikuwa na wahandisi wangapi? Miaka 70 wahandisi wawili. Ili tupate mamia na maelfu ya wahandisi wangekaa miaka mingapi? Tulipojitawala tulikuwa na mtu mmoja tu ana masters anaitwa Julius Nyerere peke yake. Na aliposimama pale wapi pale Jangwani wakati ule wa Dar es Salaam akamwambia mnyoshe mkono mliosoma mara 10. Walikuwa wakidutu. Akawaambia haya ndio wanayosema tusubiri watu waandae, watatuchelewesha. Tulidai uhuru kwa sababu tulitaka tushughulike na matatizo ya watu wetu. Mwingine anasema hamjafanya kitu. Wengine tunawasamehe, ni vijana. Hawakuwepo bwana, hawajui mambo yalikuwaje. Hivi wewe ukileta leo picha upige mkutano huu, na angepatikana mkutano kama huu wa watu wa Gogo mwaka 1960, ungefikiri hizi ni nchi mbili tofauti. Watu wamebadilika. Nilikuwepo. Tulikuwa tunapita na treni. Wagogo wanakuja na vibuyu kutafuta maji kwenye treni. Maana ikienda imeenda na maji yameenda. Hiyo ndio ilikuwa hali halisi, wala si Wagogo tu. Mimi natoka Mara. Wakina mama walikuwa wanavaa ngozi, mbele ameweka ngozi moja nyingine nyuma, basi matiti yako nje. Miaka 60 iliyopita unatuambia tumefanya nini? Tumebadilisha watu wa Tanzania.
Na kazi ya kuwabadilisha na kuwahudumia na kusimamia maendeleo lazima iendelee na haiwezi kukatishwa na watu ambao hawana sera. Ndiyo maana dhumuni letu la kwanza kukamata dola, tuendeleze mapinduzi. Wengine wanauliza Chama cha Mapinduzi kilipatikanaje? Kwa nini kiliitwa cha Mapinduzi? Mimi mtu wa historia nitawaeleza. Mwaka 64 Zanzibar walipindua. Baada ya maridhiano kushindwa wakapindua. Alafu walipopindua wakaweka decree namba 6, wakasema maridhiano yaendelee sasa. Dhuluma imeondoka. Mwaka 1967 chama cha TANU kilikutana Arusha. Kikapitisha azimio la Arusha linasema tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyanyaswa kiasi cha kutosha, na tumedharauliwa kiasi cha kutosha. Sasa tunataka mapinduzi. Sasa utapata mapinduzi bila kuwa na Chama cha Mapinduzi? Lazima kuunda Chama cha Mapinduzi kuondoa dhuluma. Kwa hiyo nawaambia tunadai kuendelea kukamata dola kwa sababu tuna kazi ya kufanya. Na rekodi yetu iko wazi. Sio katika Tanzania, Afrika. Wanatujua pamoja na umaskini wa nchi yetu ulivyokuwa miaka iliyopita zaidi kuliko hali ilivyo sasa. Sisi tulisaidia vyama vya ukombozi katika Afrika. Ndio, tuliendesha vita Zimbabwe, tuliendesha huko Mozambiki, tulisapoti wapiganaji wa Afrika Kusini, na ushahidi wake huko Kongo hapa Dodoma kuna makaburi ya watu waliopigana kutokea kwetu. Hizi ni chama kikubwa, hapana vyama vidogo vidogo. Sisi ni chama kikubwa chenye historia kubwa katika Afrika. Lakini vile vile tunayo kazi ya kujenga uchumi, kwa sababu bila kujenga uchumi tutagawana umaskini. Na sisi tunataka kujenga uchumi imara, na hapo kazi kubwa anaifanya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka 4 peke yake, kutoka kwenye COVID uchumi umekua. Na sisi katika Afrika Mashariki sasa tunaongoza kwa ukuu wa uchumi wa nchi.